Na msikilizaji, Timothy Bilato huyo akikwambia ni Mungu. Punde tutarejea hapo kuzungumza na Alphonse Mutema tukiwa tunahitimisha, lakini msikilizaji, kupitia ukurasa wa moja kati ya wanasiasa mashuhuri wa Nigeria anaitwa Femi Fani Kayode ambaye ni rafiki pia wa karibu wa mtumishi wa Mungu TB Joshua ameandika hapa. Awali alfajiri aliandika taarifa ya kukanusha kifo cha TB Joshua, lakini sasa ameandika kwamba kwa maumivu makubwa anasikitika kumpoteza rafiki yake. Anasema kwamba moja kati ya mabinti wa TB Joshua alimpigia simu na kumweleza kwamba taarifa hizo sio za kweli, na yeye akaandika kwenye mtandao wa Twitter kukanusha, lakini dakika 5 baadaye binti huyo alimpigia simu na kuthibitisha kwamba ni kweli TB Joshua ameondoka katika ulimwengu huu. Haya, msikilizaji, tutaendelea kutafuta hapa ili kupata taarifa rasmi na zaidi za kukufahamisha, na hasa taarifa kutoka kwenye kanisa lake ama sehemu ambako huduma yake ilichipua na hatimaye kuangaza katika ulimwengu wote. Mimi na wewe pia tukipitia baraka hizo. Kwa sasa nikusikilizishe kwa dakika chache hivi.
Anaitwa Timothy Bilato, rekodi kwenda kwa jina la Ni Mungu Pekee. Ikiwa inatufikisha dakika ya 3 mara tulivyo timu saa 9 za alasiri. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechagua 101.7, unaendelea kuburudishwa na nyimbo nzuri kutoka kwa watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli. Naitwa Atu G. Timothy Bilato anatuambia ni Mungu pekee anayetupigania, na hii ni 101.7 kutoka nyanda za juu kusini Mbeya, Tanzania, na inakuwa inapendeza zaidi.
101.7 Adonai FM Radio, popote ulipo tunakufikia.
Anayetupigania, anayetutetea, anayetupigania ni Mungu anayetutetea. Anaitwa Timothy Bilato, rekodi inakwenda kwa jina la Ni Mungu Anayetupigania, ni Mungu Anayetutetea, na hii ni 101.7 kutoka nyanda za juu kusini Mbeya, Tanzania. Uko na mimi Atu G, Atugenile Mwakosia. Hapo sasa.
Unasikiliza 101.7 Adonai FM Radio Mbeya.
Anayetupigania ni Mungu, anayetutetea ni Mungu anayetupigania.
Okay, msikilizaji, wakati tunaelekea ukingoni kabisa, mwisho wangu ni kuahidi kwamba tutamalizana interview ya mtumishi wa Mungu Timothy Bilato, mmoja mwimbaji bora ambaye anatokea Dar es Salaam. Amefanya vizuri sana. Wewe ni Mungu, moja ya kazi yake bora sana ambayo inaenda kwa jina la Wewe ni Mungu, ambao pia basi tunaweza kuisikiliza vizuri, lakini tuna dakika kadhaa za kuweza kupigana stori mbili tatu. Mtumishi wa Mungu Timotheo Bilato. Karibu sana Timotheo Bilato, tu flashback turudishe lini mtumishi wa Mungu ulianza huduma yako uimbaji? Tulizungumza naye Timotheo Bilato. Alianza lini kuimba? Tu angalau tujue wapi tunaanzia.
Amina, asante sana. Mungu awabariki. Kwanza redio ya Adonai hapo Mbeya, Mungu awabariki sana, bila kusahau kwa majina naitwa Timothy Bilato, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ninavyosikika, naifanya huduma kwa sasa.
Okay. Amina.
Nipo Dar es Salaam nikiwa mzaliwa wa mkoa wa Kigoma. Kiukweli huduma ya uimbaji kama ambavyo umeniuliza, niliweza kuianza nikiwa rasmi nilianza 2018 binafsi, ndipo nilipoweza kuingia studio na kuanza kurekodi, lakini nikiwa nimeweza kuwa katika vikundi mbalimbali vya uimbaji kama kwaya nikiwa mkoani Kigoma.
Okay.
Tumeweza kupitia kwenye vikundi mbalimbali mashuleni, lakini Rasmi kabisa kuimba binafsi nilianza 2018 ndipo niliweza kuingia studio.
2018. Wokovu ulikuwa nao toka lini?
Kusema kuokoka, mimi ni mtu ambaye nimeweza kuzaliwa kwenye familia ya uimbaji na familia ambayo imeweza kuokoka. Hivyo baba yangu alikuwa mtumishi wa Mungu kipindi hicho, alikuwa akiwa na makanisa FPCT haya akiyaongoza kabisa kama mwinjilisti. Hivyo nilizaliwa kwenye familia kabisa ambayo ilikuwa na wokovu. Kwa hiyo nimekulia kwenye wokovu, nimezaliwa kwenye wokovu, lakini ile kuokoka sasa kwa kutahayari mwenyewe binafsi kwamba nimebatizwa na kukiri Bwana Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa ndani ya familia ambayo inajua wokovu. Kwa hiyo binafsi nilikuwa na miaka kama 13.
Okay. Sawa, 2018 ndo kaanza kuimba rasmi. Ulianza na wimbo gani?
2018 ndivyo unasema
Ulianza na wimbo gani 2018 kuimba?
2018 nilianza na wimbo ambao unaitwa Mungu ni Mtakatifu.
Mungu ni Mtakatifu. Mpaka sasa tunapozungumza, tunasema ni miaka kama 4 sasa imepita uko kwenye game ya muziki wa gospel. Una album au una single kadhaa?
Mpaka sasa ninamshukuru Mungu, mwaka jana niliweza kuzindua album.
Okay, album inaitwaje?
Album inaitwa Mungu Yupo,
Okay.
ndio albamu yangu ya kwanza, iko kwenye mfumo wa audio. Kwa hiyo niliweza kuzindua, nilifanikiwa kuzindua mwaka jana 2020 mwezi wa 10.
Sawa.
Ndio.
Hongera sana. Uimbaji, unajua tuna vitu vingi sana kwenye muziki wa gospel vinazingatiwa ili wewe mwimbaji. Na vyote tumevizingatia. Hongera sana, sauti nzuri. Unajaribu kuandika nyimbo vizuri, ni jambo jema sana.
Amina, mbarikiwe sana.
Okay, kwa sasa tunapozungumza wimbo ambao unasikia kwa hapa ni new release au uko ndani ya album?
Huu wimbo ni uko single, ni albamu ya pili inayokuja. Kwa hiyo huu wimbo utakuwa ndani ya albamu ya pili ambayo inakuja.
Okay. Lini unataraji kuachia album ya pili?
Albamu ya pili nadhani iko jikoni, lakini tumesubiria tu. Nadhani Mungu akisaidia tukaendelea kuwa na uhai huu mwaka huu, nadhani mwezi wa 11 inaweza ikawa iko hewani tayari kabisa,
Mwezi wa 11.
mwezi wa 11 mwaka huu.
Hongera sana. Tunataraji kuipa jina gani album ya pili sasa?
Albamu ya pili kiukweli bado, kwa sababu kazi ambazo zipo studio ni nzuri. Mimi mwenyewe binafsi najikuta kwamba kila nyimbo nayoisikiliza inanibariki na ninaipenda. Kwa hiyo hadi sasa hivi sijaweza kusema kwamba albamu itwe vipi, kwa sababu nyimbo ni nyingi na ni nzuri.
Hongera sana. Kwenye album yako hii ambayo unataraji kuiachia, kuna collab zozote za waimbaji ambao tunawafahamu labda waliokutangulia au wale wachanga unaweza kuwashirikisha au utakoma peke yako?
Kwa kuwa albamu ya kwanza niliweza kufanya kolabo na mtu mmoja, nadhani hii ya pili inaweza ikawa na kolabo nyingi zaidi kuliko ile albamu ya kwanza, kwa sababu ni kitu ambacho nimeona unaposhirikisha pia watu inatengeneza ile nguvu ya umoja katika uimbaji.
Okay.
Kwa hiyo nadhani albamu hii inayokuja kolabo zitakuwa nyingi zaidi, lakini za waimbaji ambao wako ndani ya nchi.
Okay.
Ndio.
Ni nani ambaye unataraji kufanya naye collab?
Wapo waimbaji kadhaa ambao siwezi nikawataja kwa haraka, lakini ni waimbaji ambao wanakuja kwa kasi kwa kipindi hichi katika nyimbo za Injili. Kwa hiyo mi naamini kwamba endapo kazi zitatoka, wasikilizaji na wadau wangu waendelee tu kuisikiliza redio yetu ya Adonai hapo, zitawafikia na watajua kwamba mwimbaji Timothy Bilato ameweza kuimba nyimbo na mtu fulani na fulani. Ingawa bado niko pia kwenye mazungumzo kwa waimbaji ambao wameshaweza kupiga hatua zaidi ili niweze kufanikisha kolabo zao baina yao na mimi.
Hongera sana.
Asante sana.
2018 album, matokeo ya album ya kwanza ni yapi?
Ndio.
Unaweza kuzungumza Mungu labda kwamba album ya kwanza imenifanikisha hiki na hiki.
Kiukweli namshukuru Mungu, albamu ya kwanza sikutarajia kama ingetoa matunda hayo ambayo sasa hivi nayaona, ama ingeleta matokeo kama hayo, kwa sababu kipindi ninaandaa albamu ya kwanza, kiukweli changamoto zinakuwepo ni nyingi unapokuwa huku naandaa albamu, lakini namshukuru Mungu kwamba albamu ya kwanza iliweza kuniletea matokeo mazuri sana. Ukiwa unataja kwamba baina ya matunda ambayo nimeweza kuyaona, cha kwanza ni kwamba nimeweza kujikuta nina watu wengi ambao ninawaona kwenye mtandao ya kijamii ya Timothy Bilato wakiwa wananifuatilia kwa kasi. Wengine nimeweza kuona matokeo mbalimbali kwa makanisa kadhaa ambayo yako hapa Dar es Salaam. Yaliweza kufika katika uzinduzi wa ile album na wakawa wamepata albamu ile, na nikaweza kuwa ninaweza kufika kwenye makanisa hayo. Kwa hiyo kiujumla matokeo ya albamu ya kwanza imeweza kunipa nguvu ya kuweza kufanya albamu ya pili kwa nguvu zaidi ya ile ambayo nimekuwa nimewekeza ya kwanza.
Okay. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo basi naamini kwamba Mungu amekupatia na unapoimba nabariki sana.
Amina, amina, amina.
Hongera sana. Kipi cha kuambia na kusikiliza kuhusiana na ujio wako sasa, mtumishi wa Mungu ambao anakusikiliza, pastor, malizie.
Mimi kiukweli naweza nikasema wapenzi wote wa redio ya Adonai FM hapo Mbeya na mikoa mbalimbali, wasiache kutembelea mitandao yangu ya kijamii. Unaandika Timothy Bilato, iwe Facebook ama YouTube. Unapoandika Timothy Bilato Instagram, Facebook, YouTube, utaweza kupata huduma ambayo ninaifanya ya uimbaji. Na sasa hivi naweza nikasema kwamba kupitia redio yenu nitaweza kuwa ninasikika na nyimbo zangu zitakuwa zinasikika hapo kadhaa kadhaa. Wasiache kukaa wanafuatilia redio hii. Tuzidi kuombeana na huduma hii kiukweli inahitaji maombi, huku tukiendelea sisi kutoa huduma ambayo Mungu aliweza kutupa katika karama hii.
Asante sana. Unaweza kuwatajia namba ya simu basi ambao wanakusikiliza angalau waweze kucheki na
Ndio wale ambao wanaweza kunifuatilia pia, na wengine ambao wanaweza kuongea na mimi kwa aliko mbalimbali ya matamasha, mikutano mbalimbali, anaweza akapiga namba yangu 075 68 61 319,
Okay. Rudia tena.
075 075 68 61 319. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kunihitaji kwenye mikutano mbalimbali, matamasha mbalimbali, tupo kwa ajili ya kuokoa watu ambao wameweza kupotea. Mtu anapotea anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Okay.
Hivyo sisi tunatumika kwa ajili ya kuwarudisha. Tuitende ile kazi ya Mungu ambayo ameweza kutuleta hapa duniani, tuifanye ili watu waweze kuokoka. Na hiyo kazi naweza nikasema kwamba watu wengi wamekuwa na hofu na waimbaji wa mji wa Dar es Salaam. Mimi nawaondolea hofu kabisa kwa sisi ambao tunakuja kwa sasa hivi. Naweza nikasema kwamba hofu waiondoe watumishi wa Mungu, wachungaji, waimbaji wenzetu ambao wanaandaa matamasha Mbeya. Umoja ni ule ule, kwa sababu tunaitenda kazi ya Mungu. Haijalishi niko mkoa mwingine, naweza nikaifanya kazi nikiwa hata mbali, ikinilazimu naweza nikafika. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu katika kunishirikisha kwenye huduma.
Hofu gani unazungumzia mtumishi wa Mungu?
Naweza nikasema kwamba hofu zipo kwa waimbaji. Mwimbaji mwenzangu anaweza kaona huyu ni mwimbaji yuko mkoa wa Dar es Salaam ama mji wa Dar es Salaam, kwa hiyo hawezi akanisapoti kwenye huduma yangu ninapoandaa event ama tamasha lolote la kuhusu huduma ya uimbaji. Kwa hiyo anapokuwa na hofu hawezi akaweza kunipigia simu ama kunitumia ujumbe, lakini niko tayari, waondoe hofu, niko tayari. Uzinduzi ama event yoyote huu inahitaji michango, inahitaji michango mbalimbali ya mawazo, ya pesa. Hivyo tukishirikiana katika huduma hii tunaweza tukafika mbali zaidi. Kwa hiyo waondoe hofu Kusema kwamba labda huyu yuko Dar es Salaam hawezi akanisaidia ama kunisupport mimi wa mkoa wa Mbeya ama mkoa mwingine. Kwa hiyo ni hiyo hofu ambayo naihitaji waiondoe watumishi wa Mungu.
Yes, asante sana msikilizaji. Basi ni Timothy Bilato kutoka Dar es Salaam ndo tunahitimisha kwa sehemu hiyo, mmoja mbaji bora kabisa.
Ni Mungu anayetupigania. Ni Mungu anayetupigania kwa akili zetu.
Kutoka kando kando ya milima ya utulivu ya Uluguru, hii ni 106.3 Radio Okoa FM.
Anatupigania
106.3 Radio Okoa FM.
Wa mbinguni anayetupigania, anayetutetea. Shadraka, Meshaki, Abednego kwenye tanuru la moto uliwatetea,
Kutoka kando kando ya milima ya utulivu ya Uluguru, hii ni 106.3 Radio Okoa FM.
aliyewatetea. Kazini kwangu anayenipigania, kwenye uchumi wangu anayenipigania. Yeye niko ambaye niko, atakayekuweko milele yote, jana, leo na hata milele. Huyu ni Mungu.
You are listening 106.3 Okoa FM Radio Morogoro. 106.3 Kilakala. 106.3 Radio Okoa FM.
Anayetupigania,
Na msikilizaji wa 106.3 Radio Okoa FM, umetoka kusikiliza rekodi nzuri kabisa ya kwake mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Timothy Bilato kutoka pale mkoani Dar es Salaam. Lakini pia unaweza kumtafuta kupitia 0755 44 41 99 ama 0756 86 13 90, 0756 kumradhi 86 13 19. Umetoka kusikiliza wimbo unaokwenda kwa jina la Ni Mungu Tu Ametupigania na Kututetea. Ama kwa hakika ni wimbo ambao una mashairi mazuri sana ndani yake. Ni wimbo ambao ukiusikiliza basi unakuwa unakukonga moyo wako. Mtafute sasa hivi Timothy Bilato, na pia yuko tayari kwa mialiko mbalimbali, na Facebook anapatikana pamoja na YouTube. Unaweza kuingia YouTube ukaandika jina Timothy Bilato, basi kazi zake utaziona hapo. Lakini pia Facebook andika Timothy Bilato, basi utampata na unaweza kufanya mawasiliano naye. Kwa wewe ambaye unatamani kufanya kazi naye, Timothy yuko tayari kwa ajili ya mialiko mbalimbali na shughuli mbalimbali za kumtukuza Mungu. Timothy Bilato anapatikana jijini Dar es Salaam. Endelea kubarikiwa na rekodi yake hiyo ya Ni Mungu Tu Ametupigania.